Wasaidie, tengenezeni kamati hapo, itawasumbua akili mpaka mtokwe na wazimu.
Anwar, acha niulize swali. Asante.
Aya ndani ya Qur'ani, Yesu alikufa au aliuawa akawekwa msalabani? Swali ndogo kabisa, halina kukuruka karibu. Swali narudia tena, ndio ananielewa? Amekuja hapa akasema nitakufisha, nitakufisha. Sasa tunauliza swali, wacha kufishwa. Je, kunayo aya ndani ya Qur'ani Yesu aliuawa akawekwa msalabani? Kama kuna hiyo aya naomba tupatiwe. Na swali na ingine hiyo nafikiri imeeleweka kwa mada iliyokuwekwa hapa ni msalaba. Je, Yesu aliuawa? Na tumeifafanua kwa uzuri na kwa wepesi, hatutaki kusukumana sana, lakini isitumike ujanja. Qur'ani sio kanisani, Qur'ani sio Biblia, Qur'ani sio kanisani. Kule kunakotumika ujanja, zinatiwa viraka viraka, kanisa inatengenezwa, kunatiwa viraka viraka, kanisa hiyo. Uislamu sio Uislamu, umepatiwa mwongozo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika alkitab la raiba fi huda lil muttaqin. Mambo ya Qur'ani iko wazi, haina shaka. Sisi hatuchukui, yani sisi hatuna tabu kabisa. Swali ninauliza mara ya mwisho, je, kunayo aya ndani ya Qur'ani Yesu ameuawa akawekwa juu ya msalaba? Asalamu alaikum.
Aya.
Ama ni kwenda kukaa huko?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali limeeleweka kabisa. Swali limeeleweka na tunaomba atakaye kuja kujibu mwenyekiti bana asigeuze geuze swali. Kijanja janja, asigeuze swali wala asigeuze matamshi. Swali imeeleweka, swali imeeleweka, liko wazi. Na tunaomba vitabu vinaposomwa, ikiwa ni maelezo ya mtu, sema ni maelezo tunasoma. Kama ni aya, tunasoma aya. Ah bana, kaka amka bana, usizubae zubae bana. Ama unafikiria kusilimu? Piga shada tu.
Tunaona venye mimi natulia. Labda unikabidhi mic ndio niamuke, lakini wewe ninapochukua mic unasimama karibu na mimi kana kwamba kuna vita. Usiniambie time wewe, sija kuongelesha wewe. Asante. Swali imeeleweka. Wakristo nionyeshe kwa ishara ya mikono. Wakristo. Haya, shusha. Waislamu.
Tupo sana, tumejaa.
Wengi.
Allahu.
Mwalimu wenu analia hapa sijui kubu 1,000 mtoi na mko kama 1,000 hapa. Alafu mwingine ananiambia ni silimu. Mnanifanyia nini kisilimu? Kama kupeleka injili peke yake Marsabit mmeshindwa. Sasa hiyo ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wacha ingine hii mnasema. Hiyo yani mmekaa hamtoi mwalimu nenda. Tulia tu, utakunywa maji utulie. Usiwe na hasira ndugu yangu. Lakini leo naona wenye umevaa tai. Leo nimekumpongeza. Hata ndaja anasema leo Ndeda amepunguza hasira.
Ako smart, ako smart.
Yuko ukisoma hata venye ulikuwa unaongea.
Na mimi si mrefu lakini akili ni kubwa.
Iko mkubwa. Sasa ukivaa hivi kila siku Ndeda, ukivaa hivi watu wanatoa hiyo elfu unatafuta. Asante. Nataka nimkaribishe mwalimu Frank nani Ndacha. Umesikia swali imeulizwa. Sasa wewe kuja tumia muda wako dakika 5 ujibu huyu Ndeda kwa sababu anaamini kwamba Yesu alikufa, lakini anataka kujua alipelekwa msalabani ama alikufa kwa mto. Asante.
Waislamu, kuna wakati ambao niliuliza swali na nikaahidi nikijibiwa nitasilimu. Anwari kwa kung'ang'ana kwake akasema nisomee hiyo Qur'ani ya Mayuga, na akasema ni ya Shia, alafu akasoma maelezo. Katika maelezo yale akawa anajenga hoja, akipambana, aking'ang'ana kunijibu. Sasa katika meza ile kuna Qur'ani tafsiri mbalimbali, na mimi najua Qur'ani katika aya inakuwaga na sababu ya kushuka kwake. Kwa hivyo tunaposoma commentary ya aya ni maelezo ya wasomi wa Qur'ani au wa Kiislamu kueleza sababu ya kushuka kwa aya. Kwa hivyo huwezi kudunisha maelezo ya Qur'ani, usiyadunishe, maana ni maelezo ya wanachuoni wa Kiislamu, usiwadunishe. Huo si usomi. Usomi huwezi kuwadunisha Mashehe, maimamu na wanachuoni wa Kiislamu, huwezi kuwadunisha katika meza ya usomi. Sasa msomaji,
Naam.
Anwar alisoma Qur'ani ya Shia, si ndio?
Kabisa.
Tafsiri ya Shia, si ndio?
Naam.
Na akasoma maelezo, si ndio?
Naam.
Sasa nisomee Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya, tena maelezo, ukurasa wa 187. Soma kwanza, inasemaje?
Inasema miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Sasa hapa inaongelewa habari za waliosulubiwa, miili ya waliopigiliwa msalabani siku ile.
Yesu akiwa mmoja wao.
Ate nini?
Yesu akiwa mmoja wao.
Funika unisomee gozi. Unasoma gazeti au Qurani?
Hii ni Qur'an, wacha waangalie.
Inasemaje? Inaitwaje hapo? Soma gozi.
Inasema the Holy Quran.
Si gazeti nimesoma.
Si Daily Nation.
Umesoma nini?
Holy Quran.
Kwamba waliosulubiwa msalabani Yesu alikuwa miongoni mwa mmoja wao.
Mmoja wao.
Sasa huyu Deda, kwanza Deda kumpea dakika 10 ni kumuumiza, sababu Deda hana maandiko na hana hoja, ni kelele tu huyu.
Churchill Show.
Ni Churchill Show. Labda wewe uende ukachekeshe watu, lakini hoja huna.
Hiyo ni ya kanisani.
Msomaji, sasa nipe Marko 15:31.
Nipo.
Inasemaje?
Marko 15:31, maandiko yanasema kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao
Inasemaje? Wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, ndio wakisemaje?
pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Maliza.
Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani,
Kumbe Kristo mfalme wa Israeli alikuwa wapi?
msalabani, msalabani, msalabani.
Wanamwambia ashuke, alikuwa msalaba. Sawa sawa, eh?
Naam.
Sasa nisaidie kitabu cha Luka 23:52. Karibu wanapigana hapa saa hii. Huyu ni kama ndiye anawasaidiaga huyu, hata kama akachukuage microphone ni kama ndiye anawasaidiaga. Sasa amekuja kuambia ati soma hapa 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 chini hapa. Soma hiyo, ehe.
Inasema mtu huyu alikwenda kwa Pilato.
Ndio. Wasaidie. Tengenezeni kamati hapo. Itawasumbua akili mpaka mtokwe na wazimu. Mpaka nashukuru Mungu. Mungu asante. Umewanyima Waislamu wa Isili pesa. Walikuwa wanatuhangaisha na mikutano yao kwa kutoa pesa. Sasa hii hawana. Wafilisisha kabisa. Soma hiyo.
Inasema mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Hey. Twende. Akataka kupewa mwili wa Yesu.
Wa Yesu akaushusha, akaushusha
Hey. Ati nini? Kumbe alitaka mwili wa
Yesu, akaushusha.
alikuwa anaushusha kwa mabati. Alikuwa kwa mabati ndio akashushwa.
Hapana, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani
Akaushusha. Nini? Kumbe mwili wa Yesu ulishukishwa wapi?
msalabani, sanda kaburini, msalabani, kaburini, sanda kaburini.
Ndio ukavukwa nini? Ukawekwa wapi? Kwa hivyo alikufia wapi? Akashushwa, akavukwa, akawekwa. Hawa watu ni sumun, bukmun, umyun.
Umwi
Waislamu takbir. Kila Muislamu akuje 10. Muislamu kuja 10.
kimya.
Waislamu amkuji 10.
Asante. Hata mimi nashukuru kwa Waislamu kukosa pesa. Anwar alikuwa anatuhangaisha sana. Mara sijui basa sijui sasa hamuna hata enda. Onyango dakika 2 uliza swali. Ama kuja uliza swali. Ama bra nani? Uliza tu swali. Ati Onyango ana swali? Basi usiulize swali ngumu. Ujue hapa kuna Ndeda na Arnold peke yao. Sasa usiulize swali ngumu, ulize swali rahisi.
Unajua kwanza nimeshangaa huyu jamaa hajaona mtu mrefu, alifikiria ndio mrefu Eastleigh. Haya, mimi sitauliza swali ngumu. Acha niulize swali. Asante. Sasa mimi niko na swali rahisi tu.
Hebu rudia hapo hiyo Luka 23:52.
Inasema,
Tega sikio, umesema wewe si mrefu kimwili, wewe ni mrefu wa akili. Haya, sikiza.
acha tuone.
Haya, wacha tuone mahali utapitia. Haya, soma hiyo.
Mtu huyu alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Ndiyo. Kisha alafu akaushusha, alafu subiri. Swali linakuja. Waliposhusha mwili wa Yesu wakaufanyeje?
wakauzinga sanda ya kitani,
Nini? Sasa Anwar na mwenzako mweke kamati, mwenye anakuja kujibu. Yule ambaye huwa ana sanda huwa ni maiti ama ni mtu wako hai?
anafungwa sanda.
Sijui umenielewa? Niangalia. Subiri, kaa chini. Yule ambaye huwa anafungwa sanda huwa ni maiti ama ni mtu wako hai? Na huyo mwenye alifungwa sanda huyo alikuwa ako hai ama alikuwa ni maiti? Sijui mnanielewa? Anasugua sugua macho, hiyo ni kali. Haya, njoo.
Sio ratiba hiyo.
Haya.
Hiyo si ratiba. Hata mwenyekiti unajua ametumia dakika kidogo tu, hata hajamaliza dakika 2, unajua. Sasa mimi nikwambia saa imeisha, wache ishe tu hivyo. Haya, karibisha. Mimi sitaki nishereheshe swali. Wewe karibisha mwalimu ajibu swali. Nimesikia mambo ya sanda sijui nini. Wacha nisikie itajibiwa aje kama mwenyekiti. Nataka tu masikio, nataka nisilimu nikijibiwa vizuri tu. Haya.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni msiba, hii ni msiba katika msiba. Suala Sheikh Salim aliuliza si masala sanda, ameuliza wapi aya katika nini Qur'an, si maelezo. Ameuliza wapi aya, si maelezo. Sheikh Salim, rudi mwenyewe.
Na wametukejeli, wamesema Waislamu hawana pesa. Wewe huoni hii BBS Mall unafikiri ni pesa ngapi? Waislamu takbir. Narudi kwenu. Waislamu takbir. Sasa kwanza niliuliza, huyu anauliza mambo ya sanda, hajatueleza sanda ni nini, kwa sababu mimi naonanga hata Waislamu wakienda Maka wamefunga sanda, wanakuanga maiti. Hamjaona nyinyi Waislamu wanakuanga maiti?
Wanakushangaa hawa.
Kwa sababu sanda ni zile nguo mbili nyeupe, nguo mbili nyeupe, zile nguo mbili nyeupe ndio maana yake. So sijaelewa ulikuwa unakusudia nini, au ungetueleza, maybe ungetuambia sanduku tungekujibu, lakini kama sanda tuachie sisi wenyewe. Hata sisi tukienda Maka tunafunganga hiyo mbili, nguo mbili juu chini na nyeupe, labbaika allahumma labbaika, tunakuanga maiti. Au maiti watarajiwa unakusudiwa? Inna lillahi. Hajaeleza na mada haikukuwa sanda. Hebu mwalimu wangu nipige, mimi sijauliza maelezo ya Biblia, sijauliza. Hebu nipigie hii aliyotoa katika Ahmadiyya, isome tu imalize.
Unapata alikatia, wacha tusome hapo.
Unaona anajua kinachokusudiwa. Nikaomba akasema ati mimi napiga kelele. Mimi nilikuwa trained, hata mimi sio kama wewe umevamia tu hii kazi, sio hivyo. Mimi nilikuwa trained kupiga kelele kutoka institution inaitwa Nyang'ori Bible College, ni ya PAG. Miezi 6 unapiga kelele asubuhi jioni. Wewe umevamia, ulikuwa juzi unauza nguo hapa Kisumu, kavamia kazi ya watu. Sio namna hiyo. Wachana na hiyo. Ngacha ni mfanyibiashara, hana cheti chochote. Sasa akisimama hapa sisi hatuendi na wewe. Ndio nikasema mimi si mrefu lakini nina urefu wa akili. Waislamu takbir. Maliza mwalimu, changamka.
Inasema mili ya watu waliopingiliwa msalabani siku ile,
Inasemaje? Mili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, ni Yesu akiwa mmoja wao,
Yesu akiwa mmoja wao, iliondolewa baada ya muda mfupi.
iliondolewa baada ya muda mfupi.
Usitoshe kumfanya mtu afe.
Isitoshe kumfanya mtu afe. Endelea sema, kwa sababu gani?
Kwa ajili hii Pilato
Kwa ajili hii Pilato alistaajabu, aliambiwa kuwa Yesu amekwisha kufa.
aliyestaajabu aliambiwa kuwa Yesu amekwisha kufa.
Maliza.
Inaendelea nasema, kwani alijua ya kuwa muda ule ulikuwa hautoshi kwa mtu kufa.
Ndio.
Kadhalika wezi wawili waliokuwa wamepigiliwa siku ile na pamoja na Yesu walikuwa wazima wakati wote watatu wametolewa msalabani.
Kadhalika. Mtu anawezaje? Ndio inakulingana na kitabu gani hiyo?
Media.
Hiyo maelezo anasema ni Marko ngapi?
Marko 15:44.
Hii ni maelezo ya Biblia, ni Marko. Hata huyo mwandishi anastaajabu, si eti anasema alikuwa, anasema haiwezekani mtu dakika 5 apelekwa msalabani, haiwezekani. Na hawa wezi wengine wote wako hai, anasema haiwezekani. Pilato akastaajabu. Haya ni maneno ya Biblia. Nikauliza tu kisomi, wapi aya ndani ya Qur'ani Yesu aliuawa akawekwa juu ya nini? Juu ya nini Waislamu? Mmesikia aya? Nipigie 45 kuanzia 45:5 maelezo yake. Hatari kubwa sana. Hii ni maneno ya Biblia. Huyu mfasirina anaeleza mambo ya Biblia. Mtu aweke kidogo msalabani atoke, mtu anaweza kufa. Hata ukiweka mtu msalabani siku 3 anaweza kufa. Jamani, mbona mnatufanyia? Alafu anasema Yesu ameshushwa amekufa, na hao wezi wawili eti bado wako hai, wanaitisha chai. Ai! Wanaitisha berisi na chai. Acheni hiyo bwana, tuacheni. Ndio Mungu anasema hawana uhakika, bali wanafuata dhana tuna mambo yaliyokufuru waliokuwa kabla yao. Mwalimu, maliza hiyo.
45:6 inasema,
5 45:6, alafu ende maelezo. Inasemaje?
hizi aya za Mwenyezi Mungu
Hizi aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea ndacha, tunakusomea kwa ukweli.
tunakusomea kwa ukweli. Basi hadithi gani watakayoamini baada ya kupuza hadithi ya Mwenyezi Mungu?
Basi hadithi gani? Hadithi gani wataamini baada ya kupuuza hadithi aya za Mwenyezi Mungu zinazosema wazi, wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu.
Wama salabuhu shubbiha lahu.
Very clean. Aya hizo sio maelezo, sio kuzunguka. Nipigie Farisi anasemaje kwa mtu kama Ndacha?
Basi hatari kubwa kabisa
Basi hatari kubwa kabisa
kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu
kuyawacha maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Qur'ani
na mtume wake maneno yake.
Basi kama umekosa kwa Qur'ani, Ndacha, nakupa homework 7 days kuanzia leo. Tafuta hadithi Mtume anasema Yesu aliuawa, kwa sababu umekosa kwenye Qur'ani hakuna. Sasa tunaenda kwa hadithi. Maliza mwalimu wangu.
Inasema, kwa maneno ya mtu mwingine.
Inasemaje? Kwa maneno ya mtu mwingine, sijui Mariko, sijui nani. Hiyo ni maneno ambayo haingii, hakuna. Kama umekosa aya kwa Qur'ani, Yesu aliuawa akawekwa msalabani akafa, wachana na hiyo. Tupeleke kwa hadithi tuoneshe, ili tujue maneno na yasema ni kweli. Na Wakristo wako hapa, Waislamu wako hapa, wanataka kuelewa. Lakini janja janja, porojo porojo hizi haziwezi kuwa. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Jamani, mnaruhusu watu wakejeli dini yetu? Waislamu mnaruhusu? Waislamu mnaruhusu Waislamu? Haya jamaa wamesimama hapa, hamtoi Qur'ani, Uislamu hautatangaza, sio kweli. Mwenyekiti, nimeshamaliza, nisichukue muda.
Ano sasa. Tusikize muda tu. Ano dakika tu moja uliza swali kisha kule jibu dakika 5. Save time.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niko na dakika 2. 16:21 Mathayo, soma.
16:21 Mathayo inasema ni mwalimu.
Soma hiyo. Inasemaje?
16:21.
Ehe.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa
Tangu wakati huo Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Sasa huku tunaambiwa Yesu atauawa
na siku ya tatu kufufuka.
Ehe. Msalaba haikutajwa. Kufa na kuuawa na kufufuka, Biblia ishaeleza 15:32 Luka. Soma hiyo. Kisha niulizie swali hapo. Usiniangalie, usilimu wewe. Mwenyekiti unatoa macho. Soma hiyo.
Inasema 15:31.
15:32.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Ehe. Endelea. Ehe. Naam.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye amefufuka,
Ehe. Endelea. Kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka. Maana yake ehe, eh,
alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Kumbe Biblia kufa na kufufuka ni kupotea na kuonekana. Kwa hivyo Yesu alipotea siku tatu, baadaye akaonekana. Ndio maana ya kufa na kufufuka. Swali nauliza, wapi andiko katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo Mungu anasema wewe Yesu utasulubiwa? Andiko hii moja tu. Mungu anasema wewe Yesu utasulubiwa msalabani. Narudia swali mwenyekiti, andiko moja tu, Mungu anasema wewe Yesu utauawa msalabani. Basi
Wapi Mungu anasema? Wapi Mungu anasema? Sifa anasema ama mtu? Wapi Mungu anasema wewe Yesu utauawa au utasulubiwa? Utauawa msalabani. Njoo pale kwenye geti. Chague ule, naona pa hizi huzuni imetanda kwenye nyuso za watu bwana. Labda naomba aya.
Unaona venye unapenda mic? Naipenda kukuliko na nikichukua dakika 5 sijui utatetemeka kiasi gani. Sasa mmetengeneza swali yenu hapo hapo katikati. Wakati mmeona pesa imefilisika, Waislamu wamefilisika, hawana pesa. Yaani bwana sisi tuko raha kweli. Kwani kuanzia huko ikifika kwa mimi alafu mtu ananiuliza kama niko na pesa. My friend, ati ni silimu na hamna pesa. Nitapeleka injili na nini wakati hamna pesa? Haya, Mwalimu Ndacha. Ama Onyango karibu. Si wewe ulikuwa unaongea hapa. Sasa shindano ni chungu. Asante kwa mwalimu, karibu tu. Mimi hata hajaelewa, ameelewa, sitaki kujua. Si nimemkaribisha.
Sasa huyu anataka amuulizie, ni kama hakuweka vizuri. Tupatie umuulizie. Ni kama hakuelewa vile uliuliza. Haya, anatuuliza hivi, wapi andiko Mungu aseme, si ndio?
Naam.
Mungu anasema wewe Yesu utauawa msalaba?
Msalabani.
Huyu anataka Mungu aseme, si ndio?
Kabisa.
Msomaji, Ibrania 1:1 chap chap.
nipo. Waibrania 1:1.
Unacheka, sikiliza mapito. Choma kabisa. Weka mkono. Sikiliza, haya, soma hiyo.
Inasema Waibrania 1.
Tunauliza Mungu hivi, wewe Mungu wewe unasema kupitia njia gani? Hiyo ndio hawaelewi. Wameanza kikao cha dharura. Kwa nadhani hiyo ni swali ya mtego. Hiyo ni maswali iliulizwa 2001, si saa hii. Angalia huyu. Soma wewe Ibrania 1:1.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
ndio ndio Maliza.
Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwanawe.
amen Subiri, Mungu akitaka kusema zamani alikuwa anasema kupitia nani?
Manabii.
Na leo Huyu anataka aseme kivi yake.
mwanawe.
Angalia umekufa. Sasa tunauliza manabii na tunauliza Yesu, alafu tumemaliza. Wewe unataka apasue mbingu ati utakufa. Asemangi hivyo. Si unaona umekufa? Wewe umekufa wewe. Sasa tunaanza na Yesu mwanawe, si ndio?
Kabisa.
Rudia hiyo 16:23, umekufa Anwari. Fanya revision. Mungu asemangi vile wewe unataka. Mungu akitaka kusema anatumia nabii ama anatumia mwanawe. Sasa tunafaa kuuliza mwanawe, alafu tuchague manabii mmoja tumuulize, alafu tumemaliza kesi. Huyo Mungu mwingine wa msikiti ndio usema hivyo vile unataka. Haya, tuanze na mwanawe.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
twende. mwanawe ndio ndio Na kufanyeje?
Na kuuawa.
Sasa tunauliza Yesu, maana atauawa. Tuulize nabii atauawa wapi? Sawa 19:18 Yohana.
Kabisa.
Nakula makucha huku jua nitapitia hapo. Soma hiyo Yohana 19:18, alafu tuende kwa manabii wengine kama Isaya. Ndio umekufa hivyo. Soma hiyo.
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye.
ndio Twende.
Mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
alafu Yesu wapi?
Katikati.
Alikuwa kwa hii ghorofa, mnasema ati alikuwa kwa mall. Mbona hukuitisha hizo pesa kwa ile mall? Mbona unaitisha hapa? Kwa vipi wewe? Wewe unasema Waislamu ni matajiri, mmejenga mall. Mbona hujaitisha hizo pesa huko? Unaitishia hapa? Wewe vipi wewe? Yaani leo tunawaua. Kwa hivyo Yesu anasema atauawa.
Na mitume anasema atakufa kwa msalaba.
Kwa msalaba.
Haya, manabii wanasemaje? Mnanong'onezana. Yaani wapi? Nidhania wewe ni msomi. Alafu yule anasema yeye ni mrefu kiakili. Ndio unashangaa, ndio unafanya revision saa hii. Soma Isaya 53:12. Tunawaua hivi. Soma Isaya 53 chap chap.
Kwa hiyo nitagawanya sehemu pamoja na wakuu.
Si Mungu anasema kupitia manabii?
Naam.
Isaya anasemaje? Tuende.
Naye atagawanya na nyara pamoja na walio hodari.
Ndio.
Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
Alimwaga nafsi yake hata wapi?
Hata kufa.
Tunauliza Yesu, utakufa wapi? 16:24 Mathayo. Mwanawe aseme. Wewe unataka yeye Mungu aongee aje? Wewe unataka apasue mbingu, azungumze kwa ile jua, utakufa. Huyo ni wenu. Sasa wa Biblia aongeangi hivyo. Sasa soma Mathayo 16:24 chap chap.
Inasema 24.
Twende.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Mtu awaye yote akitaka kunifuata,
Nini? Akitaka kunifuata mimi Yesu,
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake.
Ajitwike nini?
Msalaba wake.
Kisha Maana Yesu anajua pia atajitwika msalaba Kumbe Yesu anasema kuna msalaba atajitwika, sawa?
anifuate. wake. Naam.
Marko 8:10. Anaangalia kwa simu, ndiye anafanya revision, anasema oh, huyu mtu mrefu amevamia ECD, hatukujua. Ndio hiyo sasa. Marko wewe wapi anasema takinywa kikombe ni kinywacho mimi. Chap chap. 10 18. 10:38 Marko, mpatie hiyo.
10:38.
Haraka haraka usome Ibrania nyingine ya mwisho tuingie kwa Qur'ani kidogo. Niko na dakika zangu. Mwenyekiti anaangalia masaa. Oh, ameenda sana. Subiri. Soma hiyo.
Na bado. Yesu akawaambia, Hamjui mnaloliomba.
Nini? Twende.
Mwaweza kunywa kikombe ninyweacho mimi?
Ilikuwa ni juice Yesu alikuwa akunywe juice. Waende wakunywe juice kwa hoteli ya Eastleigh. Vipi wewe? Aya, soma hiyo.
Inasema, Mwaweza kunywa kikombe ambacho nitakinywa?
Twende. Twende.
Kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza.
Twaweza.
Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea.
nanyi Sasa nyinyi mnafaa kutuambia walienda hoteli gani wakanywa chai na wanafunzi. Nyinyi vipi? Ibrania 1 mstari wake ni wa 7. Asante, amesema niwasamehe. Kama ningeendelea kidogo ungekuwa tumewabatiza. Sasa ati niendelee?
Haya, kuna dakika mbili.
Niko na dakika mbili. Ibrania Wacha mwingine atauliza swali. Nafikiri kama mimi niketi kwa sababu ya muda.
Asante, asante. Nafikiria sisi ndio tunauliza swali. Dakika ni mbili. Mwalimu Ndacha. Time imeisha. Mmeenda sala. Haya. Asante.
Haya, basi naona muda umekwisha inshallah. Kesho mada, kesho mada, kesho mada wamechagua tayari, sivyo? Nazungumza habari ya je, Yesu anajua hapa sasa. Tangazo watu wajua.
Wakuje haraka.
Kama mtu pia atakusilimu pia anakaribishwa. Kama mtu atakusilimu anakaribishwa. Je, Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee? Ndio mada kesho. Mike chukua hii. Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee ndio mada. Ashhadu fanya dua.
Haya. Kwanza muhadhara, hakuna muhadhara baada ya muhadhara. Hata walimu wa Kiislamu waende nyumbani, walimu wa Kikristo waende nyumbani. Hakuna Waislamu waende msikitini.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.